Unajua kuna tabia fulani, watanisamee dada zangu, mimi sio kama nawakandamiza, lakini kuna mahali kweli mnakosea. Kuna tabia fulani ukiwa mke wa mtu inabidi usiwe nazo.
Usiwe?
Usiwe nazo.
Kwa nini?
Mfano tabia za kuwa na makundi. Ukiwa mke wa mtu fulani hutakiwi kuwa na makundi. Alafu wewe kama mwanamke mwenye thamani unayejitambua, unatakiwa uwe na uwezo wa kutulia sehemu moja. Unafahamu kuna wanawake ambao hawawezi kutulia sehemu moja.
Ni kweli.
Yaani umemwambia nisubiri nakuja, humkuti. Yaani wewe ukifika wewe ndio uanze kumpigia aje. Mke wangu ukifika nyumbani nijulishe. Ametoka safari. Ukifika nyumbani nijulishe. Akifika nakupigia. Nimeshafika niko nyumbani. Ah, basi nisubiri mimi nakuja. Kuna vikao na vimalizia alafu nakuja. Wajua ukitoka pale si unampigia. Mke wangu nakuja. Haya mna neno wewe njoo. Ukifika hayupo. Au ukifika ana ile dera lake ambalo huwa analipenda limechanika hapa kwenye shingo. Cover. Hana wanja. Hajapaka poda. Hajajifukiza. Yaani hana kitu chochote kwa ajili yako. Sasa nilipokuambia ninakuja ulikuwa unahisi nakuja kufanya nini? Mbona basi usiandae majembe kama ulikuwa unahisi tunalima? Kwa hiyo mimi sababu ya kukupanga kwamba mimi nakuja ilikuwa nini? Ili wewe uondoke uende kwenye issue zako au hii gauni ubadili. Kwani hii gauni hujabadili wewe? Na sasa unaanza kupiga kelele, oh mimi haji nyumbani. Aje nyumbani kuona nini?